Haiwezekani. Walihadha lam yati bihi shar, ndio maana sheria haiamrishi kitu kama hicho. Kwa mfano, sio ukinzani, lakini mwanadamu hawezi kukalifishwa afunge kwa muda wa siku 7 mfano au 8 mfululizo bila kula. Sawa eh? Katika mazingira ya kawaida haiwezekani kwa wewe usile usinywe kwa muda wa siku 7, haiwezekani. Pengine kuna mtu anaweza akafa kwa siku 3 tu, mwingine anaweza akafa kwa siku 4, mwingine kwa siku 5, mwingine kwa siku 7, wengine wanasema kwa siku kama 8 mpaka 9. Baada ya hapo huwezi kukaa tena, lazima utakufa tu, unless wewe unakunywa japo maji, na inategemeana baina ya mwili wa mtu na mwili mwingine. Kwa hiyo kukalifishwa jambo ambalo liko nje ya uwezo wako haiwezekani, na kukalifishwa jambo ambalo ni muhali kiuhalisia kwa sababu ni vitu kinzani haiwezekani, hata kama viko kwenye uwezo wako. Unao uwezo wewe wa kusimama, unao uwezo wa kufanya nini, wa kukaa kitako au kuchutama, lakini ukaambiwa wakati mmoja unatakiwa usimame na uchutame, hilo haliwezekani, ni muhali. Dhati ya hicho kitu ni muhali. Sijui ulifahamiana eh? Kwa sababu ya ule ukinzani, au inawezekana kwa sababu ya uwezo wa mwanadamu. Ukiambiwa usali kwa mguu mmoja unaweza, sawa eh? Lakini ukiambiwa bwana, wewe unatakiwa usali huku miguu yako hata mmoja usiguse chini, wala mikono yako, sawa eh? Wala kiungo chako chochote katika mwili kisiguse chini, uwe uko hewani hivi, inawezekana? Ni muhali. Uwezo wa mwanadamu ni muda mfupi, pengine chini ya sekondi moja wa kuweza kuning'inia juu, sawa eh? Ni ule muda ambao wa kufanya nini, wa kujirusha hivi mzima mzima, hapo ndo anaweza akawa yuko juu, kiungo chochote akijagusa chini, lakini haichukui hata sekondi moja. Yaani ile kuruka ile basi hawezi, lazima ashuke chini, kwa sababu sunnatul kauni imewekwa hivyo. La taklifa ma la yadkhul tahta iradati al-insan kataklifa yaf'al al-ghayr fi'lan mu'ayyanan lianna hadha la yadkhul tahta irada al-insan wa qudratihi. Huwezi ukakalifishwa kwa jambo ambalo haliingii katika matakwa ya mwanadamu. Kataklifihi an yaf'ala al-ghayra fi'lan mu'ayyanan, kama mfano wewe ukakalifishwa kuwa wewe tunakukalifisha lazima huyu asali, sawa eh? Lianna hadha la yadkhul tahta iradati al-insan wa qudratihi, kwa sababu iko nje ya matakwa ya mwanadamu na uwezo wako. Wewe unaweza kumwambia tu huyu, lakini wewe huwezi ukafanya kwa kitu ambacho uwezo si wako wewe wala matakwa si yako wewe. Lazima huyu atake ndio afanye, sio wewe kutaka. Wewe utakuwa unatamani tu au unasema au unaamrisha tu. Wa kullu ma yastati'uhu huwa an ya'mura bil ma'ruf au ya'mura al-ghayr bi fi'lin mu'ayyan. Unachoweza wewe ni kuamrisha tu lile jema, au mtu maalum ukamwamrisha afanye kitendo maalum. Njoo mwanangu, njoo rafiki yangu, hebu mzee wangu samahani, nilikuwa ninaomba kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukamwamrisha mtu kitu tu, awe ni mkubwa mdogo, awe sawa, vote atakavyokuwa, lakini hakuna unachoweza zaidi ya hicho. Wa min hadha alqabil aidan at-taklif bil umur alwujdaniya walqalbiyya allati tastawli ala an-nafs wa la yamlik al-insan daf'aha, au kukalifishwa mtu mambo ambayo ya wujdani, yani ya nafsi yake. Neno wujdani, mambo unayopata ndani ya nafsi yako, walqalbiyya, au ndani ya moyo wako, ambayo tastauli ala nafsi, mwanadamu yanamgubika, yanamtawala, wala yamliku linsan daf'aha, na anakuwa hawezi kujizuia. Walihadha jaa fi lhadithi lsharif an nabii sallallahu alayhi wasallam fi qasmihi baina azwajihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ugawaji wake wa zamu na mfano, alifika pahali akasema, Allahumma ya rabbi hadha qasami au qasmi, qasami, qasami inakuwa ni kiapo.
Hadha qasmi, huu ndio ugawaji wangu, fima amlik, katika vitu ambavyo mimi namiliki. Sawa eh? Yani hao wake zake, hao wanawe, hizi ni nyumba zake. Mfano nyumba hii na watoto watatu, wanne, hii na nyumba kadha kadha. Kwa hiyo akagawa, mfano akaamua agawe, akagawa. Sawa eh? Halafu akasema ya Rabbi, huu ndio uwezo wangu au ndio ugawaji wangu, ugavi wangu kwenye vitu ambavyo viko katika milki yangu. Fala tuakhidhni fima tamliku wala amlik, ya Rabbi, usinilaumu, usiniadhibu kwa vitu ambavyo wewe ndio unaimiliki, sio mie. Sawa eh? Naam. Alwujdan maana yake ni nafsi, mambo ya ndani ya moyo au ndani ya nafsi ya mwanadamu ni hisia. Alwujdan hisia, yani fi almaili alqalbi li baadhi azwaji akthar min albadhi alakhar. Hapa alikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kule ule moyo wake unamili huku zaidi kuliko huku. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum. Aya ngapi? 123. Hebu leta msahafu tuhakikishe. Au hapo juu. Kwenye surati An-Nisa, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa, wala hamtoweza kutenda uadilifu baina wanawake, walau harastum, hata kama mtachunga kiasi gani, hamwezi. Aya 129, samahani, 129. Fala tamilu kulla almaili, mnalokatazwa msimili. Fatadharuha kalmuallaqa, ukamfanya uyuku kama alotundikwa. Leo kuna mtu ananihadithia kesi, ananiambia maalim, kuna mtu ana mke kaongeza mke wa pili, sawa eh? Baada ya muda keshapata mtoto huko alikoongeza. Baada ya mkewe kujua, ikawa kesi kubwa, akasema kwa bwana, mimi sijaoa, sawa eh? Na akafika pahali alivyoshurutishwa, akawa yuko tayari kumwacha yule mke, lakini mama yake akawa hayuko radhi kumwacha yule mke. Ambia unamwacha huyu mke anakosa gani? Kwa sababu tu mke wa mwanzo amejua, mimi siko radhi. Kwa hiyo inaonekana kwa mama mtu hakuwa radhi. Sasa yule bwana hakumwacha yule mke, sawa eh? Lakini kamtelekeza. Inasemekana mwaka wa 4 huu hamuulizi ndio wala sikio wala hana habari hata ya mtoto. Jingine la ziada nikasikia kuwa iko siku alipata kutamka kumwambia mtu mmoja alimuuliza, bwana, tumesikia yule mke vipi yule? Anasema ameshamwacha zamani. Yule mwanamke hakupewa talaka wala hajaambiwa. Kwa hiyo katundikwa tu hivi, hajijui kuwa ana mume au keshaachwa. Inna lillahi wa inna. Haya ndio matatizo tunaokuwa nayo kwenye jamii. Watu hawataki kusoma, kazi yao kudhulumu tu. Yaani wewe huwezi, si waache bwana shekhe, waache tu. Umemtundika, hajui kama yeye atafute mume amuoe au afanye nini. Watu washasema naye, wengine wanamuogopa hata kumwambia. Sijui nani, mimi hadithiwa.
Usiuliza ukaseme naye.
Nimemtuma huyo mtu nikamwambia lini alisema maneno hayo, kwa sababu nikamwambia kama leo ndo nimeambiwa hiyo swala, kuna mtu kaniuliza leo, nikamwambia hebu fuatilieni kwanza, huyu mtu alisema lini hayo maneno. Huyu bwana akasema mimi naona hata kwa kasema si chini ya mwaka. Kaamba sio kishaachika zamani, kwa sababu kitendo cha kuwa alimwambia mtu kwa bwana huyu mie yule mwanamke nishamwacha, kitendo nishamwacha ni kumwacha, ni talaka. Na maneno aliyomtamkia mwanamke alimwambia tu mie wewe sikutaki bwana, nenda zako kwenu, talaka inafuata nyuma. Haya ndio maneno aliyomtamkia. Nikamwambia hayo maneno bado hajawa talaka, kwa sababu unapomwambia sikutaki bado haijawa talaka. Sawa eh?
La uriduka, bado haijawa talaka. Hunitaki vipi? Mimi sikutaki tena wewe uwe mke wangu au uendelee kwa mke wangu. Kwa hiyo nifanye nini? Nipe talaka basi. Sawa eh? Lakini maadamu limeweza kuingia neno nipe talaka, maanake hii si talaka. Lakini akimwambia wewe talaka si mke wangu kuanzia sasa, nimekuacha, atamwambia nipe talaka au atamwambia nipe karatasi yangu, labda adai karatasi, nipe karatasi nithibitishe kama wewe umeniacha. Tumefahamiana eh? Kwenye sehemu hii ya pili anaposema hivi, inamaanisha ya kuwa mwanadamu hapa aliposema namba 2, la taklifa bima la yadkhulu tahta iradati linsan, mtu akifanya hata kama alikuwa yule mtu ni wako ambaye wewe mfano unaweza ukamwambia kaa kitu ukamwelekeza kitu, sawa eh? Lakini akifanya kinyume inakuwa wewe hukalifishwi wewe, sawa eh? Mfano mwanao wa kiume unaweza kuamrisha, unaweza ukafanya nini, ukamkataza, bwana usifanye hivi, usimfanyie mkeo hivi, utapata dhambi, usifanye hivi, usifanye hivi, sawa eh? Wewe utakachofanya ndio hicho alichosema, kullu ma yastati'u huwa an ya'mura bil ma'rufi au ya'mura bil ghairi bi fi'l muayyan. Wewe unaweza ukamwamrisha tu, lakini asikusikia akafanya atakavyo. Sikiliza wewe mwanangu, sikiliza, kama unataka kumwacha mkeo, hebu fuata taratibu za kisheria, sawa eh? Ushagombana, ndio ushagombana naye leo, haya shagombana hivi hatusikii. Kwa hiyo mimi nataka nimwache, simtaki. Haya basi, lini mwisho alipata siku zake? Kama wiki mbili nyuma, basi tabidi umsubiri mpaka amalize huu muda wa tohara wote huu umalize, apate hedhi, hedhi ifanye nini, zimalize siku zake, alafu ndio umwache. Haya, mmekusikia? Akatoka kenda akamwacha. Hivyo wewe utapata dhambi. Ndio hii la taklifa bima la iradata linsan la yadkhul tahta iradati insan. Wewe hujakalifishwa kitu ambacho wewe huna irada nayo, yani wewe huna amri ya kufanya au nataka hichi, mwenye kutaka ni mwingine, sio wewe. Tumefahamiana? Naam. Wa min hadha alqabil aidan, naam, tumemaliza hapo eh. Kwa hiyo anasema kuna vitu ambavyo mwanadamu haviko kwenye uwezo wake. Hivi tena ndio kama kile alichoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum. Kuwa wewe hata kuunganisha zile nyoyo au kuumiliki moyo wa mtu sio wewe, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuweka Allah subhanahu wa ta'ala, kuweka mapenzi baina yako wewe na mtu fulani ni Allah kufanya kazi hiyo, sio wewe. Wewe unaweza ukafanya vitu tu, na ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama utatoa lau anfaqta ma fil ardi jami'an, hata kama utatoa vilivyokuwemo katika ardhi vyote, ukajipendekeza kwa mtu, ukampa mali, ukafanya hivi ukafanya hivi, kama mtu hakutaki hakutaki tu, kama hakupendi hakupendi tu. Una mtu kama kishakuchukia kishakuchukia tu. Wewe unajitahidi kujikurubisha, unajitahidi, anasema ta mimi moyo wangu bwana. Kwa hiyo unakuta mwanamume pengine mwanamke kajipendekeza kwake sana, anajitahidi, anafanya hivi, lakini mwanamume hasikii,
Kinyume chake.
kinyume chake. Sawa eh? Kwa hiyo kuna vitu viko katika irada ya mwanadamu, kuna vitu viko nje ya irada ya mwanadamu, yani kwenye milki ya mwanadamu, kuna vitu vingine kwenye haviko kwenye milki yake yeye mmoja, yani sio ule mfano wa juu. Ndio maana akasema na hichi nacho kinaingia hapa, kwa sababu ule mfano wa juu ni mfano wa mtu ambaye yuko kwenye milki yako, unaweza ukamwamrisha, unaweza ukamkataza, lakini irada anayo yeye, sio wewe. Kudra anayo yeye, sio wewe. Kwa hiyo kweli huyu mtoto wako mkubwa mwanamume ana miaka 30 anafanya hivi, hapana, usitie wasiwasi bwana, mimi nitamzuia asikuache. Huwezi kumzuia, unaweza kumwambia na kumkataza, lakini irada anayo.
Akifutuka atafanya atakalo. Sisi tumefahamiana eh? Na wewe huna irada wala huna kudra kwenye jambo hilo. Kwa hiyo ikiwa mwanamke alikuwa ndio mbaya, sawa eh? Lakini ikawa mume bado anamtaka, ambaye haiwezekani bwana, wewe mwanangu nakaa na mwanamke kama hivi huyu, haiwezekani bwana, meshamwacha. We nani? Sawa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-talaqu liman amsaka bisaq. Sawa eh? Talaka anaimiliki mume tu, sio baba wala mama. Kwa hiyo wewe hata kama ndio baba au ndio mama wa huyo mume, lakini we huna mamlaka kufanya nini ya kumuacha yule mwanamke, hata kama nyie wazee hamumpendi. Mnachoweza ni kumtisha, kumnasihi, kumraghibisha, yani kufanya vile vitendo ambavyo viko katika uwezo wenu, hiyo mnaweza. Sawa eh? Kumuonesha athari mbaya ya kile anachotaka kukifanya. Mwanangu, usifanye hichi kitu kibaya, si kitu kizuri. Yule mwanamke mtu wa kheri kabisa, kwa nini umwache? Kwa nini uwaze kitu kama hicho? Ana tatizo gani? Ana kosa gani? Na iwe kinyume chake ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe unaweza ukanasihi, unaweza ukatisha. Wewe inaonekana ushakusudia vibaya wewe mtoto. Kuanzia leo mimi bwana nikisikia tumemwacha kwangu hapa usije na siko radhi na wewe. Unaweza ukatisha tu, ungeweka mikwala, lakini huna unachomiliki kisheria. Kwa hiyo ima utaamrisha, utakataza, utanasih, utaweka mikwara, basi huna zaidi ya hilo. Tumefahamiana eh? Sasa hilo ndio lile la mwanzo. La pili ni kuwa kwenye mwanadamu kuna vitu ambavyo vimo katika nafsi yake, lakini pia haviko katika uwezo wake. Sawa eh? Hata watoto wako hivyo, isipokuwa watoto wanaweza wakajipendekeza wakatofautiana kwenye viwango vya kujipendekeza, lakini unaweza kukuta mama au baba anampenda mtoto fulani, basi tu basi anampenda tu, na mwingine inawezekana anampenda kwa vigezo. Sawa eh? Inawezekana anampenda kwa upole wake, utaratibu, heshima yake, au mtoto bwana ana heshima bwana, hakutovukia adabu. Sawa eh? Anaweza akampenda, huyu mtoto hodari bwana, achapa kazi kweli hapa nyumbani bwana, yaani wewe huna haja hata kumtuma bwana. Yeye akiingia tu jikoni, mtoto hodari kweli, kiingia tu jikoni akuta vyombo anaosha, anafanya hivi. Kwa hiyo ukawa unaridhika nafsi yako. Sawa eh? Kwa hiyo ima ni matendo yanakuvutia au pengine mapenzi yako tu. Pengine unampenda kwa sababu huyu mdogo, au unampenda kwa sababu huyu ni mkubwa, mtoto wa mwanzo pengine. Inawezekana, inawezekana tu. وكذلك الحديث الشريف لا تغضب ليس المراد منه النهي عن ذات الغضب إذا تحققت موجباته، وإنما تحققت موجباته، وإنما النهي منصب على الاسترسال في الغضب. Sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah ausini, niusie ya Rasulullah. Akamwambia usikasirike, usihamaki, usighadhibike. Sawa eh? Shekhe mmoja wa Kimisri alikuwa anatusomesha miaka ya 87 labda, miaka 87. Basi alikuwa anatusomesha mwaka 1987 Misri, sisi tukimuita Baga kwa sababu yeye alikuwa anazungumza Kimasri, yibga baga e, akisema sana maneno haya. Sasa tukawa sisi tunamuita Baga. Huyu akasema illi mayaghdhabsh yibga himar. Sawa eh? Alikuwa anasema hivi, anasema anatufahamisha hii maana ya hii hadithi. Anasema asiyekasirika huyo atakuwa ni punda. Lakini hata mie baada ya kutafakari hivi siku za karibuni nikasema illi mayaghdhabsh yibga jidar, sio himar. Sawa eh? Asiyekasirika huyo ni ukuta, kwa sababu hata huyo punda anafanya nini? Anakasirika shekhe. Juzi sijui kuna mtu mmoja kanitumia au sijui niliona kwa nini, mtu mmoja alikuwa anampiga nani punda, sawa eh? Kampiga makofi ule punda, kampiga makofi, kampiga makofi, yani kamfanya kama ni boxer vile, anamuonea tu ule mnyama. Allahu akbar.
Yani baada ya kumpanda tu yule mnyama, anatembea yule mnyama aligeuza hivi akamkamata mguu. Sasa punda hakasiriki hivi? Yule ni kiumbe bwana, anakasirika bwana, na anajua kama wewe unamuonea. Na kuna historia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ngamia katika miujiza alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtaki, si mnakumbuka hadithi hii? Kwa hiyo wanyama wanakasirika, sawa eh? Sasa shekhe alikuwa anachotufahamisha ya kuwa maumbile ya mwanadamu kukasirika ni moja katika maumbile yake, ndio hichi anachokisema shekhe hapa. Hicho tulichofahamishwa siku ile ndio hicho anachosema mashekhe hapa, sawa eh? Kuwa hadithi hii inayosema kuwa la taghdhabu, usighadhibike, laisa almurad minhu nahi an dhati alghadab, sio anaambiwa kuwa jambo la kimaumbile usikasirike, haiwezekani. Hata mtu awe mpole kiasi gani anakasirika bwana, lakini anakuwa ana subra, ana stahamala, anajizuia. Shekhe, ikiondoka stahamala utashangaa huyu ndo yule, sawa eh? Mmoja katika watu wenye stahamala na subra kubwa, Shekhe Mselem bin Ali, ni mtu ambaye ana subra sana bwana, subra sana, Allah amzidishie kheri. Siku moja tulikuwa hapa Kilimani, tuko gerezani. Basi kikawaida sheria za hapa, mtu akitoka gerezani anakabidhiwa vitu vyake, kwa sababu anapokwenda mahakamani inawezekana akafanya nini, akaachiwa, sawa eh? Kwa kuwa ni rumande, si mfungwa. Tumefahamiana eh? Yeye ni maabusu tu. Kwa hiyo kikawaida ukitoka pale, kama una simu, una pesa, unachukua mwenyewe unatia mfukoni. Sasa katika dhulma zitaka kufanyika siku moja, yani tushazuilika mule ndani, tunakaa wiki mbili, mtu mambo yanaharibika, watoto wanadhulumika, wengine wanafikwa na ya kufikwa, wengine wanaumwa, wengine hivi, wengine hivi. Sasa siku hiyo kaja mkorofi mmoja pale akataka lazima azuie simu. Siku hiyo bwana Sheikh Mselem alisema, na sijui kama ndio ilikuwa siku hiyo hiyo tu peke yake, lakini tukarudi mahakamani, mtu akawa anazuia mpaka, maana siku za mwanzo tulizuia siku kama 40, tulizuiwa hata msahafu hatupewi, jambo ambalo si sheria. Sisi tumefahamiana eh? Sasa mtu siku anayokasirika Allah. Kwa hiyo kimaumbile, hadithi hii haijaja kuvunja maumbile, kwa sababu ndio ile at-taklif bima la yutaq au bilmustahil, kumkalifisha mtu jambo haliwezekani, uwezo wa mtu ni mdogo, hauwezi kufanya jambo hilo, au ni muhali kabisa. Kwa hiyo binadamu akawa yeye kila unalomfanya yeye akasiriki kabisa, hilo muhali. Binadamu lazima atakwenda, wanatofautiana tu. Kuna mwingine kitu kidogo tu kinamkera na kuja juu, mpaka wewe mwenyewe ukizungumza naye utakuwa una udhu siku zote. Kila ukikutana naye wewe unakuwa ushati ya udhu kabisa, wa tahadhari. Sawa eh? Ukizungumza hivi unapima lile neno hili jamaa, unafanya hesabu zako mapema kabisa. Sawa eh? Wa innama an-nahyu munsabun ala al-istirsal fi al-ghadab, kinachokatazwa hapa ni kuendekeza zile hasira. Kwa hiyo alichokuwa akikataza Mtume swalla sallam ni kuziendekeza zile hasira. Kuziendekeza inaingia kwenye sifa za unafiki. Idha khasama fajara, akigombana na mtu hizo hasira zake sasa inaendekea kwenye fujur. Wa ala linnifafi qawlin au fi'lin la yajuzan, au kusukumika mtu akasema maneno au akatenda kitendo ambacho vilivyokuwa havijuzu. Idha alayhi an yasmuta wa yaskuta hatta tantafia jamratul ghadab, alitakiwa yeye anyamaze akae kimya mpaka lile kaa la moto la hasira lizimike fi nafsi, ndani ya moyo wake au ndani ya nafsi yake. Kama anna ala linsani an yatajannaba amma yuthiru ghadabahu idha arafa min nafsihi alghadab. Vile vile ni ishara kwenye hadithi hii kuwa jambo lolote ambalo wewe unahisi hili litakukera, hebu jiepushe nalo, litatibua athara. Yuthiru ni kutibua, litatibua hasira zako. Wa adami alqudra ala dabtiha, na kuwa wewe hutokuwa na uwezo wa kuzuia. Fakullu hadhihi al-umur biistitaati an yaf'alaha lialla yaqa fima la yajuzu natijatan lilghadab. Kwa hiyo hivi vitu Anavyo uwezo navyo, na ndivyo anavyokatazwa au ndivyo anavyohimizwa kupitia haya makatazo, avifanye aepuke ile hasira. Sawa eh? Yaani mfano bwana, huyu jamaa akishaanza kusema hapa, na mimi ninavyomjua huyu atasema maneno hapa hapa, nitakasirika, lazima nitamjibu au tutapigana, sawa eh? Au tutaamsha tifu si la kawaida. Kwa hiyo alivyoanza tu ule mtu, wewe ukafanya nini? Ukainuka huyo ukatafuta safari. Tumefahamiana eh? Wewe ushajijua mwenyewe, ah, bwana huyu nishamuona anaanza kufanya vitu ambavyo havina mwelekeo, na kwa kaida yake na hulka yake huyu hatonyamaza hapa, hatosema neno moja likesha, atataka azungumze nusu saa nzima, na akizungumza hapa ataingiza waliokuwemo na wasiokuwemo, na atachupa mipaka, atatukana, atafanya hichi, atafanya bwana we hapa bora nifanye nini? Niondoke, nisimsikie kabisa. Sasa ikiwa ni hivyo, basi hilo ndio unaloamrishwa kuepuka njia ambazo zitakufikisha wewe kwenye hasira. Na ndiyo maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana sawmi yaumi ahadikum fala yarfuth wala yashab fa in sabahu ahadun au shatama falyaqul inni saim. Akafunzwa mtu taratibu zile ambazo za kujichunga na kujizuia. Tumefahamiana eh? ويلاحظ هنا أن الميول القلبية وإن كانت لا تدخل تحت التكليف كما في حب الشخص لإحدى زوجتيه أكثر من الأخرى وكحب الأب بعض أولاده. Anasema huku kupenda kwa moyo ijapokuwa haviingii katika kukalifishwa, yani si miongoni mwa mambo ambayo wewe umewajibishiwa kisheria, sawa eh? Kama mfano mtu mmoja kupenda mmoja katika wake zake wawili kama ana wawili, au wake zake wanne kama ana wanne au watatu. Wakahubbil ab baadhi auladihi, au baba kupenda baadhi ya watoto wake akthar min baadhi, kuliko wengine, au al-akharin, kuliko wengine, illa anna alayhi an ya'dila baina auladi, lakini kwa misingi yoyote ile atawajibika achunge huyo bwana, lazima atende uadilifu baina watoto wake wa baina zaujataihi, na baina wake zake wawili, lazima afanye uadilifu. Sawa, wewe unampenda huyu zaidi kuliko huyu, lakini fanya uadilifu, jitahidi kufanya uadilifu. Wa an yu'tiya kulla dhi haqqin haqqa, na kila mmoja ampe haki yake. Walihadha la yajuzu an yu'thira al-ab ba'd auladi bil atiya natijata hubbihi lahu duna al-akharin, kwa maana ya kuwa haifai baba kwa mapenzi tu, sio kwa sababu nyingine za msingi. Lazima tuzingatie.